Before tulipewa taarifa kwamba tarehe 20 mwezi wa 5 ndio watatupa taarifa iliyokuwa rasmi ambayo tutaambiwa kuhusu kurudi mazoezini na lockdown kuisha kwa wote kwa pamoja, si wachezaji tu, hata wafanyakazi wa kazi tofauti tofauti. Lakini imekuwa tofauti leo tarehe 21 leo tumepewa taarifa tena mpya, tumeambiwa tumeongezewa wiki 3. So tunabidi tusubiri hizo wiki 3 tuone ligi yetu kama itaendelea. Lakini naamini kwa uwezo wa Mungu itaendelea tu, kwa sababu wao target yao ni kuicheza mwezi wa 7, mwezi wa 8 iishe. Na kuhusu swala la makocha kufukuzwa, mimi nafikiri hili swala bado halijawa, yani kwangu mimi sijajua tatizo ni nini, ila tu tumepewa taarifa kwamba makocha wameondoka, na kwa sababu makocha toka corona ilivyotokea wao waliondoka tu ghafla, kwa hiyo sikujua tatizo lilikuwa ni nini. Kwa hiyo naona tu wamecancel mikataba yao, na sasa hivi tumebaki na kocha tu msaidizi ambaye ndio tunaendelea naye katika group letu, group la mazoezi ambalo tunafanya kwa njia ya video kwenye simu, I mean. Kwa hiyo sasa hivi tuko na kocha msaidizi. Hao waliondoka ambao ni makocha walikuwa ni wa Algeria. Sijajua tatizo kubwa lilikuwa ni nini, lakini mkataba wao wamekanseliwa, kwa hiyo hatutakuwa nao tena. Sasa sijajua kama wana mpango wa kutafuta makocha wapya au kocha mpya, kwa sababu hatukurudi mazoezini. Nafikiri tukirudi mazoezini tukikutana ndio tutajua sababu kubwa ilikuwa ni nini. Ila kwa sababu tunaongea tu kwa kupitia njia ya simu, inakuwa vigumu sana kuelewana nao na lugha yao ambao wanaongea Kiarabu.